Anajiita Clinton DC ama ukipenda Ojango KE, vile vile anajiita Selekta Mzito. Vipi brother?
Niko freshi baba.
Aha, shughuli namna gani?
Shughuli shwari, kupambana na hali ya dunia kiasi kiasi.
Umekuwa muda mkubwa sana, muda mrefu sana. Wakati wa mwisho nikikuona ulikuwa na nywele za white bwana.
Vitu inabadilika.
Mambo yanabadilika.
Mambo inabadilika. Sasa hivi nywele ya kawaida kiasi, pia nywele nyeupe muda wako utafika.
Mpira wapigika kama upigiki?
Wapigika bado.
Comedy.
Zote.
Aha.
Shughuli ipigwe kabisa vile inafaa.
Alafu uchumi unakupelekaje labda?
Uchumi sasa hivi naona dola imepungua, pia uchumi ya Kenya imepungua. Naona pia sukari, unajua napenda chai. Sukari ndio hiyo 140 kilo.
Maragoli Msuva.
Maragoli.
Aka, kaka, kaka, kaka. Hebu wape salamu kwanza kwa Maragoli.
Vandu Banje baba mbeza gaya.
Ubeni. Aha.
Vandu bayengo awashiriza mbola mbesa.
Braza. Tangia awali bwana, tumekuwa pamoja shughuli shughuli za hapa na pale mpaka sasa hivi. Tukizungumzia klabu yako pendwa Manchester United, shughuli ni vipi, zinakupelekaje? Mnaona top 4 mkiingia?
Top 4 tunaingia, maana ukimwangalia mwana Tottenham ndo anatupa wasiwasi. Na sasa hivi ana mechi tatu na ananipitia alama 6. Ukiangalia zile mechi tatu ni mwana Arsenal, Liverpool na mwana City. Na nina uhakika haiwezi kashinda zote, hata na ubora wake wenye ako sasa hivi.
Hapo mbele umetaja Arsenal, Man City na Liverpool. Nani atatoa kikombe msimu huu?
Msimu huu nampa nafasi mwana Liverpool. Maana ukiangalia sasa hivi alikuwa anasuasua, lakini wale ambao walikuwa majeraha, ukiangalia wakina Mohamed Salah, Darwin Núñez, Darwin, Szoboszlai ndio wamerudi, ila tu wanamkosa Gravenberch. Lakini ukiangalia sasa hivi wanamtumia Endo, kiungo ambaye sasa hivi ameimarika, dola kidogo, lakini anacheza kandanda ya 100.
Hebu mzungumzie Kobbie Mainoo, kijana mtulivu Mwingereza na Mghana, wamwonaje siku za usoni Manchester?
Sasa hivi siwezi kajua, ukiangalia pale United kumekuwa na vijana wengi chipukizi, tunamwangalia kama vile Greenwood, ndio huyo Rashford, ndio huyo sasa hivi hata amepotea na umri wa miaka 30, Jesse Lingard, ameenda kule Uswidi pia yeye. Sasa Kobbie Mainoo wanasemanga moments. Wakati anajiunga na United moments zimekuwa juu sasa hivi, ila ana ile tajriba ya anacheza na wale vijana ambao pia ni wazoefu. Sasa unampata ukiwa katika pale kwa kiungo ya United unamuona mtu kama Casemiro. Sasa Casemiro anafanya kazi chafu yote na kijana anaelewa kupiga pasi, anajua kazi chafu, anajua chenga. Inamfanya kijana anang'ara.
Chelsea wako nafasi ya 11. Wawaona wapi kwa mechi zilizosalia?
Kusema ukweli Chelsea haiwezi kasalia pale. Maana mechi jinsi zinavyocheza ameanza kuimarika, anafunga, anang'ang'ana asifungwe. Sasa kwa mtazamo wangu Chelsea watakuwa wanacheza Europa.
Afanye nini katika usajili wa dirisha kubwa kwa Mauricio Pochettino, aimarishe wapi?
Kwa sasa atakuwa anaimarisha safu ya ushambuliaji ukiangalia, na pia ya ulinzi. Ukiangalia ule mzee wa Brazil anamuita Thiago Silva, alikuwa anasema atakuwa anarejea klabu ya utotoni, akuwa anamalizia kule kandarasi yake ya kandanda. Na ukiangalia upande wa ulinzi wa ushambulizi itakuwa anamuongezea mshambulizi, maana alikuwa anamtegemea Christopher Nkunku. Na sasa hivi Nkunku jeraha kila muda ndio ule Sterling naye ana uhakika leo ako sawa, kesho yuko sawa.
Mikel Arteta afanye nini aweze kutoa ubingwa wa Uingereza?
Kutoa ubingwa wa Uingereza si kazi rahisi kwa makocha wengi. Ukimwangalia ukifika ni mkondo wa pili, hapo ndipo unajuanga makucha za Man City na Liverpool zinasema nini. Sasa hivi ukimwangalia Man Arsenal kwa zile mechi ambazo alicheza na timu kubwa hivi ile, na kusema tu anatoa utaji wa ligi haitakuwa rahisi, kwa maana ana Mwana City wikendi. Haya, ndio hiyo mechi ya mwisho ya ligi ana United, na United hawezi kubali akapigwa mara mbili na Mwana Arsenal.
E bana, shukran sufufu kakangu Clinton DC Ojango. Mie ni Agadias Ikoha, hili ni Gayagaya la Spoti, niite Agado.